Baadhi ya wafanyabiashara wa tarafa hii ya Heru Chini wamekutana hii leo. Kubwa ni kumpongeza rais kutokana na kasi ya maendeleo ambayo ameifanya katika mkoa wa Kigoma.
Rais kututhamini sisi na kutufanyia mambo haya anayotufanyia, kufungua miundombinu ya barabara pia na kuleta umeme wa gridi ya taifa ambao nadhani mwaka huu utakamilika. Ukikamilika, hakika rais atakuwa ametufanyia kitu kikubwa sana na mkoa wa Kigoma utafunguka. Tutatoka kuwa wafanyabiashara wadogo na wakati kuingia kuwa wafanyabiashara wakubwa, kwa sababu tutakuwa na viwanda kwa kutumia umeme.
Hayo yamejiri wakati ambapo kundi la wafanyabiashara wa tarafa ya Heru Chini wilaya ya Kasulu wamekusanya shilingi milioni 4 kwa ajili ya kumkabidhi Rais Dr. John Pombe Magufuli kuchukua fomu ya urais mara baada ya muda utakapofika, wakieleza kuridhishwa na uchapakazi wake.
Tumefurahishwa, tumeguswa na kuridhika kwa namna alivyolinda biashara zetu kwa wakati wa mapambano ya ugonjwa wa korona. Mafanikio makubwa tunayaona kutokana na maono ya mbinu anazotumia Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli.
Mara baada ya kupokea fedha hizo, mgeni rasmi mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kigoma Amandus Nzamba, lakini pia mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kasulu Fatina Laai wamewahakikishia kuwa serikali ipo bega kwa bega na wafanyabiashara hao.
Kuongoza ni kushirikiana. Yapo mnayoyaelewa mnayoweza kuishauri serikali yenu na serikali ikayachukua na kuyafanyia kazi.
Sisi ndio serikali, nyinyi wafanya biashara. Tukae pamoja mezani. Kama kuna shida yoyote tutajadili pamoja, tunatoka. Malumbano ya serikali na wafanyabiashara huwa haipendezi sana.
Katika fedha hizo milioni 2 ni gharama ya fomu na nauli kwa rais kuchukua fomu, wakati ambapo milioni 2 wameomba rais kuwaridhia waambatane naye kumsindikiza kuchukua fomu wakati huo utakapofika. Jacob Ruviro, Azam News, Kasulu, Kigoma.